Klabu za kidijiti ni majukwaa ya hiari yanayowakutanisha wanafunzi wa rika moja kupata uelewa na kuhamasishana juu ya TEHAMA, uchumi wa kidijiti na fursa zake. Klabu hizi zinajumuisha wanafunzi kutoka katika elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Klabu hizi zinawezesha wanafunzi kujadili kuhusu changamoto mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao na jinsi ya kuzitatua kwa kutumia TEHAMA, matumizi sahihi ya mtandao, ubunifu, jinsi ya kuandaa programu tumizi na mambo mengine ya maendeleo.
Kwenye mawasiliano tunakutana na kitu kingine tunasema cyberspace. Ukiingia pale unakutana na mambo mengi sana. Ukienda unataka kujifunza ujasiriamali, unataka kujifunza kuwa mbunifu, utatoka na elimu kubwa sana. Lakini ukienda bila kujiandaa, unataka kufanya nini kwenye mtandao, unaweza ukatoka pia umeharibikiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunatakiwa twende tukiwa tumejiandaa kuvuna mazuri mengi yaliyokuwepo pale. Ndio maana leo tunaona mtu ambaye yuko darasa la 6 naambiwa ametengeneza app, amefanya kitu fulani huko kwenye cyberspace. Kwa siku hizi hatushangai kusikia mtu ameanza kuwa na kampuni yake akiwa mwaka wa pili chuoni. Zamani zile tulikuwa na club za hesabu, tulikuwa tuna clubs za physics, clubs za chemistry, English, club mbalimbali. Sasa tumeongeza klabu ya digitali.
Uanzishwaji wa klabu hizi umelenga kuweka hamasa kwa wanafunzi juu ya TEHAMA na uchumi wa kidijiti, kuandaa wanafunzi kuwa na uelewa katika maeneo mbalimbali ya TEHAMA na uchumi wa kidijiti kwa ujumla, kuandaa wanafunzi kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa kidijiti na kuongeza uelewa wa matumizi sahihi na salama ya TEHAMA. Ili kufanikisha matokeo chanya ya uwepo wa klabu za kidijiti, kumekuwa na umuhimu wa kuwa na kitabu kinachoeleza jinsi ya kuanzisha na kuratibu klabu za kidijiti.
TCRA kwa kushirikiana na wadau wa elimu, TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, TCU na NACTVET imeandaa kitabu cha kuanzisha na kuratibu klabu za kidijiti kuanzia shule za awali, shule ya msingi, sekondari na vyuo. TCRA inaamini kuwa kupitia klabu hizi za kidijiti tutapata manufaa yafuatayo: kuongeza wabunifu wenye umri mdogo kwa maana ya watoto na vijana, kuongeza wataalamu katika sekta ya mawasiliano ambayo ni sekta wezeshi, kuwa na elimu endelevu kwa wadau wote mashuleni.
Klabu za kidijiti zinategemewa kuleta matokeo makubwa ikiwa ni pamoja na kuwa na jamii iliyoandaliwa kunufaika na kutumia fursa zitokanazo na uchumi wa kidijiti, kuongezeka kwa maudhui ya ndani na ubunifu, na kuongeza ajira kwa vijana kuweza kubuni na kuanzisha biashara mpya zinazowezeshwa na TEHAMA, yaani startups.
Mimi ni mwanachama wa Digital Club. Kuna faida nyingi tunazipata sana katika vyama hivyo. Elimu tunaipata ambayo inaenda kutusaidia baadaye. Hata mtu unakutana naye mtaani anafanya kitu ambacho sicho, una ule uelewa wa kumuelewesha kipi afanye, kipi asifanye kupitia hizo hizo Digital Club.
Itatusaidia sisi wanafunzi kuweza kuelewa teknolojia kwa upana na kuweza kutatua masuala mbalimbali na kuweza kuepuka vishawishi na vitu vingine ambavyo vinatukabili hasa katika karne hii ama generation yetu ya vijana ama wanachuo kwa ujumla.
Matumizi sahihi ya mtandao yanaanza kwa sisi vijana, kwa sababu sisi vijana ndio chachu ya mabadiliko katika nchi yetu na ndio vijana ambao tunategemewa kuja kuibadilisha nchi hii na kuwafanya watu wengine waweze kujua matumizi sahihi ya mtandao.
Sisi kama wanafunzi ambao tumepata fursa ya kuwa katika Digital Club, tuweze kuwashika mkono wenzetu waweze kuungana nasi ili changamoto ndogo ndogo ambazo wanapitia mtandaoni, kudukuliwa, social engineering, cyberbullying, tunaamini kwa pamoja tunaweza tukasaidia kuzitatua.